Yes, ebana, story ambayo inaendelea kutawala mitandao ya kijamii ni sakata la ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara pamoja na viongozi wa klabu hiyo, na mwanzoni ilikuwa ni yeye against Barbara, lakini tukaona swala hili limeendelea kufika mbali zaidi, na hiyo ni baada ya Zakaria Hans Poppe naye kujitokeza na kumjibu Haji, naye pia akatoa majibu yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kitu ambacho kinaendelea ni watu kuamini, watu wanashindwa waamini upande upi ambao pengine unakuja na kueleza ukweli, kwa sababu tumeona baadhi ya vitu ambavyo vinaelezwa, wengine wakiamini kwamba haiwezekani vitendo kama hivyo kuweza kufanyika, hasa kwenye ishu ya Manara kuonekana katika kambi ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambayo ipo maeneo ya Kigamboni jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe kwenye tuhuma ambazo Manara anatuhumiwa ni kwamba alionekana maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam, hasa basically kwenye jengo la Rotana ambapo ni ofisi za GSM zilipo, na baadaye ikasemekana kwamba alienda maeneo ya Kigamboni. Katika pita pita zangu kwenye social media na magroup mbalimbali ya WhatsApp nikakutana na baadhi ya mashabiki wa Yanga kwenye group moja hivi wakidiskasi kuhusiana na uhalisia wa story hii, na katika discussion ambazo zilikuwemo kule ndani watu wengi wakasema GSM sio wenda wazimu kuweza kumpeleka Manara kambini, wakati siku hiyo hiyo timu ilikuwa inajiandaa kuondoka na kuelekea kule mkoani Kigoma, bali aliyekuwa anaonekana katika kambi hiyo ni Engineer Mangalo ambaye kimuonekano anafanana sana na Haji Sunday Manara. Ukiangalia katika picha ambazo zimeweza kutumwa kwenye grupu hilo, na mimi nikaangalia picha hii kwa umakini, usipoangalia vizuri unaweza ukadhani huyo hapo ambaye anaonekana kwenye picha hiyo ni Haji Sunday Manara, lakini huyo ni Engineer Mangalo ambaye ni shabiki kindakindaki, shabiki lialia wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ulikuwa ni mjadala kwenye group la Dar es Salaam Young Africans, mashabiki wa Yanga wakiendelea kuchambua swala hili ambalo linaendelea, kwa sababu wengine wanadai kwamba kwa nini Engineer ampeleke Manara kwenye kambi ya Yanga hivi sasa. Je, kwa upande wake yeye haiwezi kuja kuleta matatizo endapo Yanga wakija wakapoteza mchezo? Kwa sababu watu wanaangalia kwa upande mmoja tu kwamba Manara amepeleka information kwa upande wa klabu ya Yanga, lakini vipi kwa upande wa Engineer na GSM kwa ujumla, wao wakipoteza mchezo na wameonekana na Manara, je, haitaweza kuathiri upande wa Yanga kusema kwamba Engineer na yeye mwenyewe ametoa siri? Yote kwa yote unaonekana kuna mchakato ambao ulikuwa unaendelea ambao sio mzuri endapo kulikuwa na ukweli juu ya taarifa hizi. Kwa hiyo ni jambo ambalo bado liliendelea kuwa na kizunguzungu, na tulimsikia Manara mwenyewe kwenye clip yake ambayo alionekana hadi kutokwa na machozi akidai kwamba hiyo siku hajakanyaga Posta wala Kigamboni, bali ni records za siku za nyuma ambazo zilikuwepo hivyo. Lakini ukakasi pia unakuja katika mahusiano hayo, na ilikuwa ni changamoto kwa upande wa Manara pengine kudifferentiate mahusiano ya nje ya kazi na mahusiano ya kikazi. Ni muda gani ambao unatakiwa kumingo na watu ambao sio wafanyakazi wenzako, ambao ni wafanyakazi wa club nyingine? Ni muda gani ambao unatakiwa kumingo na wafanyakazi wenzako na vitu vingine kama hivyo. Hapo ndo nafikiri tatizo ambapo limetokea. Lakini mwisho wa siku pia jinsi ambavyo njia za kusolve tatizo hili zilivyokuja ndizo ambazo zinaonekana kukuza zaidi tatizo hili na kuwa nje ya kutafuta solutions ambazo pengine zingeweza kuliweka swala hili katika mikono salama na hatimaye kuweza kumalizika. Mwisho wa siku pia watu wanaona kama Manara achane tu na klabu ya soka ya Simba aweze kuendelea na mambo yake, lakini pia wengine wanadhani kwamba brand deals ambazo Manara anazipata hizo Azam, Asas, GSM na wengine ambao wanatangaza na Haji ni kupitia umaarufu ambao wanao kupitia klabu ya soka ya Simba. Endapo leo Manara na step down kama msemaji wa klabu ya soka ya Simba, wa hizo brand zitatangaza kupitia nani? Nani tena atakuwa anamfollow Manara kupitia content zake? Kwa sababu yeye anajulikana kwa kuisemea zaidi klabu ya soka ya Simba, kuitania Yanga na vitu vingine kama hivyo. Leo ataitaniaje Yanga na yeye sio msemaji tena wa klabu ya soka ya Simba? Utani wake hautakuwa na mashiko na pia content zake hazitakuwa na mashiko, kwa sababu atakuwa sio tena msemaji wa Simba, bali atakuwa ni Haji Manara tu kama mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo watu wengi wanadhani, hata mimi nadhani ipo haja kwa maslahi mapana ya Simba, kwa maslahi mapana ya Haji, waketi chini na kuyamaliza tofauti hizi, pengine asaini mkataba ama vipi? Hebu nipe comment yako, nahisi kuna uwezekano wa kumaliza tatizo hili?
Waache leo wacheke, Pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.